Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Ondoka Uangaze Ministry, neema na amani za Bwana wetu Yesu Kristo zikapate kuwa pamoja nanyi. Nichukue nafasi hii wakati wa usiku huu tuweze kutafakari kwa pamoja neno la Mungu ambalo neno hili ni taa na mwangaza wa njia yetu. Kwa hiyo lazima tuliangazie kila kunapoitwa leo, kadri Mungu anavyoendelea kutujalia neema na afya na uzima. Basi kabla hatujaanza, ningependa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema ya pekee masaa na wakati huu tunapohitaji kwenda kujifunza, neema yako ikapate kuwa pamoja na sisi. Uendelee kuwa mwalimu ukitufundisha, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi leo nahitaji tujifunze jambo moja ambalo limekuwa ni changamoto kwa watu wengi na limeshindwa kueleweka. Na kushindwa kueleweka huku sio kwa sababu maandiko hayajalieleza, hapana, bali ni kwa sababu watu wameshindwa kusoma na kuyachunguza maandiko ili waweze kutambua kile ambacho maandiko yamekusudia. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 15 na ule mstari wa 4, tutasoma hapo kidogo. Warumi 15 na ule mstari wa 4 anasema hivi, anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo yote yaliyotanguliwa kuandika katika maandiko matakatifu, lengo na makusudi ya kuandikwa, yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo tunapokuwa tukiwasikiliza walimu au tukiwasikiliza wachungaji au tukiwasikiliza wote, mtu yeyote anayekuwa akifundisha, tunapaswa kusikiliza akizungumza sawasawa na neno la Mungu. Lakini leo watu wengi wameshindwa kulipa haki neno. Kwa hiyo neno linaposomwa halina shida. Shida ni pale neno linapotafasiriwa, ndipo linapoleta shida. Kwa hiyo maandiko yameandikwa, lengo na makusudi ni kutufundisha sisi. Sasa leo nahitaji tujifunze siri ambayo imewasumbua watu wengi na imeshindwa kujulikana kwa watu wengi, na ni kwa muda mrefu, sio kwa watu wa ulimwengu huu tu, au sio kwa watu wa kipindi hiki, hata kwa watu wa kipindi kilichopita huko nyuma, ilikuwa ni siri ambayo ilishindwa kueleweka. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 2:2 tunaweza tukapata siri hii, na ndiyo tutakayojifunza siku ya leo. Anasema hivi: ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kwa hiyo Kristo amekuwa ni siri kwa watu wengi, wameshindwa kumtambua katika kizazi hiki na hata kizazi kilichopita. Leo watu wengi ukiwauliza Yesu ni nani, wengine watakwambia Yesu ndiye Mungu yule. Wengine watakwambia Yesu ni mwana wa Mariamu. Kwa hiyo Yesu ameshindwa kujulikana kwa sababu watu wameshindwa kusikiliza maandiko yawafundishe, bali wamewasikiliza watu wakiwafundisha na wakishindwa kuyatumia maandiko katika uhalali wake. Sasa Yesu ni siri, tunapaswa tujue Yesu ni nani kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Yesu ni nani? Kwa nini tujue Yesu ni nani? Kwa sababu pasipo kujua Yesu ni nani hakutakuwa na uzima wa milele, kwa sababu tutashindwa kumtambua huyu Yesu Na jinsi tunavyopaswa kumwamini. Kwa lazima tumtambue na tujue kuwa huyu Yesu ni nani, kwa sababu tumeambiwa Yesu ni siri. Ukisoma kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo 22 na ule mstari wa 41 anasema hivi: na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Yesu aliwauliza Wafarisayo kwamba wanaonaje kuhusu habari za Kristo, ni mwana wa nani? Yaani anajizungumzia yeye akiwauliza Mafarisayo ni mwana wa nani? Anasema wakamwambia ni wa Daudi. Mafarisayo wakasema Yesu ni mwana wa Daudi. Akawauliza mstari wa 43, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana? Sasa kama huyu Yesu ni mwana wa Daudi, sasa imekuwaje huyu Yesu katika roho Daudi anamuita Bwana, kama kweli Yesu ni mwana wa Daudi? Na Wayahudi hawakuweza kumtambua Yesu kwa sababu walimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Kitabu cha Warumi 1 tutaanzia mstari wa pili. Warumi 1 na ule mstari wa pili. Anasema hivi: ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo Wayahudi walimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini anawauliza imekuwaje sasa Daudi huyu kumuita Yesu Bwana wakati nyinyi mnasema huyu Yesu ni mwana wa Daudi? Sinaona swali ambalo linaweza kujengwa hapo. Wayahudi walitambua Yesu ni mwana wa Daudi. Yesu anawaambia ya kwamba kama Daudi ni baba yake, imekuwaje basi Daudi amuite Bwana? Lakini katika kitabu cha Warumi tunatambua ya kwamba kumbe Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Sasa kwa jinsi ya roho huyu Yesu ni nani? Kwa jinsi ya roho, maana kwa jinsi ya mwili ni mwana wa Daudi, lakini kwa jinsi ya roho ambayo Daudi alimuita Bwana, Yesu ni nani? Yesu ni nani kwa jinsi ya roho? Maana kwa jinsi ya mwili tumeweza kutambua ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Daudi. Sasa tumeona Yesu akiwauliza Wayahudi ya kwamba mwonaje habari za Kristo ni mwana wa nani? Na wao wakajibu ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo swali letu hasa, je, huyu Yesu ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 8, Wayahudi walishindana sana na Yesu kwa kutofahamu Yesu ni nani. Katika kitabu cha Yohana 8 tuanzie mstari wa 56. Anasema huyu ni Yesu anazungumza, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, na akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Kwa hiyo Yesu anawaambia Wayahudi kwamba Ibrahimu hata kabla hajakuwako, hajazaliwa, yeye yuko. Sasa huyu Yesu kipindi Ibrahimu hajazaliwa na yeye yuko, alikuwa nani? Hapo ndipo kuna swali la kujiuliza, na ni swali ambalo limewachanganya watu wengi kwamba huyu Yesu Alipokuweko kule kabla ya Ibrahimu alikuwa ni nani? Wengine wamesema alikuwa Mungu. Yaani yeye ndiye yule Mungu Baba. Lakini sasa tunapaswa kuiuliza Biblia na Biblia itupatie jibu kwamba huyu Yesu alikuwa ni nani. Sasa ukisoma katika kitabu cha Mathayo 3 na ule mstari wa 16. Sasa tuulize Biblia kwamba huyu Yesu alikuwa nani? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 3 na ule mstari wa 16 anasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kumbe Yesu ni mwana mpendwa au ni mwana wa pekee wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu siye Mungu yule ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli. Hapana, Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee wa kweli. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu kwa kupenda ulimwengu alimtoa mwanae pekee. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, sio yule Mungu wa pekee wa kweli. Yesu ni mwana wa pekee wa kweli. Kwa hiyo kuna Mungu ambaye ni baba yake na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu au ni mwana wa Baba. Kwa hiyo mimi leo ukiniuliza Yesu ni nani, nitakwambia Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ni mwanae, na Mungu alimtoa huyu mwanae ili afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 14 anasema hivi: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Baba ambaye ndiye Mungu wa pekee wa kweli amemtuma mwanae Yesu Kristo kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 13, Yesu aliwauliza wanafunzi. Yesu aliwauliza wanafunzi. Mathayo 16 na ule mstari wa 13 anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Tumeona Yesu aliwauliza Wayahudi kwamba mwaonaje kuhusu habari za Kristo, ni mwana wa nani? Wakasema ni mwana wa Daudi. Na tukaona katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 3 kwamba Daudi anakuwa baba wa Yesu au Yesu anaonekana amezaliwa katika ukoo wa Daudi. Tukaona ni kwa jinsi ya mwili. Lakini Yesu anawauliza wanafunzi wake sasa kwamba anasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Kwa hiyo Yesu anawauliza wanafunzi wake kwamba je, na ninyi munaninena mimi kuwa ni nani?
Anasema mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kumbe Baba yake aliye mbinguni ndiye aliyemfunulia Simoni Petro ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu na kuna Yesu ambaye huyu Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu yule baba yake kama wengine wanavyosema kwamba Mungu ni mmoja na Mungu huyo ndiyo Yesu. Hapana, Mungu ni mmoja, ni baba yake na Yesu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Tutakuja kuangalia kwa nini Yesu tunamuita Mungu au kwa nini Yesu anakuwa Mungu. Tutakuja kuona, lakini tujifunze kwanza tujue huyu Yesu ni nani. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, jifunze taratibu kadri Mungu atakavyotuongoza. Katika kitabu cha Yohana 20 na ule mstari wa 30, anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 31. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo, anasema Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo habari zote zilizoandikwa katika Biblia kuhusu miujiza aliyoifanya Yesu ziliandikwa tupate kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Anasema na kwa kuamini hivyo tuwe na uzima. Kwa hiyo uzima wa milele unapatikana katika kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu ambaye ni baba yake na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hapo ndipo uzima wa milele unapoweza kupatikana. Kwa hiyo kuamini tofauti na Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, hapo hakuna uzima wa milele. Hakuna uzima wa milele. Na sio imani ya Wakristo. Imani ya Wakristo ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na wa 5. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, hii ndiyo imani ambayo Wakristo wote tunapaswa kuwa nayo, kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini kutoamini hivyo na kuamini kinyume na hivyo, huko ni kuwa mpinga Kristo. Lazima tuamini kuna Mungu ambaye ni baba yake na Yesu, na lazima tuamini kuna Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani yetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo imani yetu sisi wa Kristo ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tunaambiwa kwa kuamini hivyo tunakuwa na uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 na ule mstari wa 36, Yohana 3 na ule mstari wa 36 anasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa hiyo lazima tuamini Yesu ni mwana wa Mungu, maana kwa kuamini hivyo tunakuwa na uzima wa milele. Lakini kutokuamini Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu inakukalia au inatukalia. Kwa hiyo imani ya Wakristo ni kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 10 na ule mstari wa 36, Yesu mwenyewe anajisemea, anasema hivi: Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Yesu anakubali mwenyewe ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yesu hajasema yeye ndiye yule Mungu Baba kama wengine wanavyofikiria, bali Yesu amezungumza ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini kuamini nje na hivyo, huko ni kuamini katika mapokeo. Tunapaswa tuamini kile ambacho Biblia imeandika, maana Biblia ndiyo inayopaswa kutufundisha. Hatupaswi kuamini maneno ya watu. Watu leo wamekaa wakizungumza na kusema ya kwamba Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye Mungu. Lakini Biblia inafundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1 na ule mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 na ule mstari wa 3 anasema hivi: hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Sasa wewe utakataaje ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, alafu useme Yesu ndiye yule Mungu? Si unaona utapingana na imani ya Biblia? Kwa hiyo imani ya Biblia ambayo ndiyo imani yetu, lazima tuamini kuna baba yake na Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni mwana wa huyo baba au ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe kasema mimi ni mwana wa Mungu. Yohana katika waraka huu anatuambia ya kwamba ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Sasa wewe utakataaje na useme Yesu ndiye huyo huyo Baba, Yesu ndiye huyo huyo Roho, na Yesu ndiye huyo huyo Mwana? Sasa si unaona utakuwa umekataa kuna Baba, utakuwa umekataa kuna Mwana. Kwa hiyo lazima tutambue ya kwamba kuna Baba na kuna Mwana ambaye huyu Mwana ni Yesu Kristo. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa pili wa Yohana 1 na ule mstari wa 3, sikiliza vizuri ndugu yangu. Anasema hivi: neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba. Wapi tunashindwa kuelewa? Kwa hiyo Biblia inatufundisha kuna Baba na kuna mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Unajua katika Biblia kuna wana aina tatu. Kuna malaika ni wana wa Mungu kwa kuumbwa. Kuna wanadamu ni wana wa Mungu kwa kufanyika, na kuna Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Kwa hiyo mwanadamu anaposamehewa dhambi anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Malaika ni wana wa Mungu, waliumbwa na Mungu. Lakini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alizaliwa na Mungu hata kabla malaika hawajaumbwa. Kwa hiyo ukiniuliza alizaliwaje, hapo ndipo sitaweza kukuambia kwa sababu maandiko hayajaelezwa. Lakini sisi tumeambiwa tunapaswa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17 na ule mstari wa 5, katika kitabu cha Yohana 17 na ule mstari wa 5, Yohana 17 na ule mstari wa 5, anasema hivi: Yesu anazungumuza. Ukisoma 17:1 anasema maneno haya aliyasema Yesu. Kwa hiyo kuanzia 17:1 Yesu anazungumuza. Sasa ukisoma mstari wa 5 anasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo kumbe kabla ya ulimwengu kuwako Yesu alikuwa pamoja na Baba yake. Sasa utasemaje yeye ndiye huyo huyo? Si unaona utakuwa unajichanganya. Kwa hiyo mujibu wa Biblia inazungumza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na anatuambia alikuwa pamoja na Baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo kabla ya ulimwengu haujaumbwa, Yesu alikuwa pamoja na Baba yake. Kwa hiyo nipende kukusihi ndugu yangu kwamba imani ya kuamini Yesu Kristo ni Mungu yule yule, yeye ndiye mwana yule yule, hiyo ni imani ya uongo. Imani ya kweli ni kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo pasipo kuamini Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima. Hakuna uzima. Wayahudi walishindwa kutambua na wakajua ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Daudi, mwana wa Mariamu, mwana wa Yusufu. Na kwa kuamini hivyo hakuna uzima wa milele. Lakini tunakuja kufundishwa na Yesu mwenyewe ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Tumekuja kuona mitume wanatuambia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa inakuwaje tuamini Yesu ni Mungu yule yule wakati yeye anasema ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo imani ya kweli na ndiyo imani inayoweza kutuokoa. Maana kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ni kukubali ya kwamba alikuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tuweze kusamehewa dhambi na kupitia damu yake tusafishwe na kufanywa kuwa wana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani ambayo tunapaswa kuamini na tunapaswa kusimama katika imani hiyo. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 8, katika kitabu cha Mithali 8, katika kitabu cha Mithali 8, katika kitabu cha Mithali 8 tutaanzia mstari wa 22. Mithali 8 na ule mstari wa 22. Anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale nalitukuka tokea milele tangu awali. Kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa. Kwa hiyo Yesu anazungumza yeye mwenyewe ndani ya Sulemani ya kwamba kabla hayajakuwako dunia yeye alikuwa amezaliwa. Anasema wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mipaka yake, kwamba maji yasiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nalipokuwa pamoja naye kama stadi ya kazi, nikiwa furaha yake kila siku, nikifurahia daima mbele zake. Kwa Yesu anatuambia kwamba kabla ya ulimwengu kuumbwa, kabla ya vitu vyote kuweko, anasema alizaliwa, na anasema alikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, lazima tuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu Na hiyo ndiyo imani ya kanisa la Mungu. Sasa wengi wanaweza wakajiuliza, sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, je, sio Mungu? Hilo ni swali ambalo mtu anaweza akajiuliza kwamba kama Yesu Kristo tunasema ni mwana wa Mungu, kwa hiyo yeye sio Mungu? Yesu Kristo ni Mungu katika asili, sio Mungu katika nafsi. Katika asili Yesu ni Mungu kweli kweli, lakini katika nafsi yake yeye ni mwana wa Mungu. Yesu ana asili yote ya Mungu kwa sababu amezaliwa na Mungu. Mfano, wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo wewe unapozaa mtoto atakuwa ni mwanadamu kwa sababu ana asili zote za ubinadamu. Mimi nitakapozaa mtoto atakuwa ni binadamu, asili yake ni binadamu, lakini nafsi yake yeye ni mwanangu, mimi ni baba yake. Katika nafsi Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini katika asili Yesu Kristo ni Mungu. Kama wewe na mwanao, katika asili wewe ni mwanadamu, yeye ni mwanadamu, lakini katika nafsi wewe ni baba yake, huyo ni mwanao. Na Yesu Kristo ndivyo alivyo. Tutasoma katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 1, tutaanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Kwa hiyo kumbe Yesu ni mwana na Mungu amemweka kuwa mrithi wa yote. Kwa hiyo Yesu amerithi kila kitu kutoka kwa baba yake. Anasema tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Oh, kumbe tena Mungu kupitia kwa Yesu Kristo ndipo aliufanya ulimwengu. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Kwa hiyo Yesu ni chapa ya nafsi ya baba yake. Kwa hiyo ukimuona baba yake ni sawa umemuona Yesu. Anasema hivi, akavichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Sikiliza pointi hii. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hiyo kumbe Yesu amerithi mpaka jina. Mpaka jina Yesu amerithi. Amerithi jina la baba yake. Mfano, mimi ninaitwa Gaston Mariko Weja, lakini nimerisi jina la baba yangu. Leo watu wananiita mimi Weja, lakini mimi katika nafsi yangu mimi sio Weja, mimi ni Gasto, lakini katika asili mimi ni Weja, na ukiniita Weja ninaitika. Kwa hiyo Yesu amerisi vitu vyote kutoka kwa baba yake, amerisi mpaka na jina. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 43, katika kitabu cha Waebrania tutarudi. Yohana 5:43, Yesu anasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Sasa baba yake na Yesu anaitwa nani? Baba yake na Yesu anaitwa Mungu. Kwa hiyo ukimuita Yesu Mungu hata kataa, kwa sababu amekuja na jina la baba yake. Ukimuita Yesu Yehova hata kataa, kwa sababu amekuja na jina la baba yake. Lakini kuna Yehova na Yesu ni mwana wa Yehova. Kuna Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anaweza kutumia jina la baba yake kwa sababu ana asili moja na baba yake. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 1 sasa kuanzia mstari wa 8 utaweza kutambua jambo ambalo ni kubwa kidogo hapa. Anasema hivi, Lakini kwa habari za mwana asema. Kwa hiyo Mungu kwa habari za mwanaye anasema. Anasemaje? Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Unaona? Mungu amemuita mwanaye Mungu. Anasema lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu. Unaona Mungu amemuita mwanaye Mungu. Anasema ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Point ninayotaka usikie ni hii, kwamba kwa hiyo Mungu, Mungu wako. Kwa hiyo huyu Yesu ni Mungu, lakini ana Mungu wake, sio Mungu mwenye Mungu mwenzake. Hapana. Yesu ni Mungu, ana Mungu wake, sio Mungu ana Mungu mwenzake. Kwa hiyo Yesu anatumia jina la baba yake. Baba yake ni Mungu na yeye tunamuita Mungu kwa sababu ana asili ya Mungu. Amerisi jina la Mungu. Utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake. Kwa hiyo tunaweza tukamuita Mungu, na ni Mungu kweli kweli, sio tunamuita tu, ni Mungu kweli kweli katika asili. Kama vile wewe ulivyo mwanadamu kweli kweli katika asili, na baba yako ni mwanadamu kweli kweli katika asili, lakini wewe sio baba yako, wewe ni mwana na baba yako ni baba. Kwa hiyo hutasema kwamba wewe na baba yako umuite baba yako mwanadamu mwenzako. Wewe baba yako utamuita tu baba yako, na baba yako atakuita mwana wake. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kuna Mungu ambaye ni baba yake, na kwa kuamini hivi tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo wale wanaokataa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu hawana uzima wa milele. Wengine wanadhani tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu basi tunakataa kuwa sio Mungu, tunampunguzia heshima yake. Yesu anatosheka na heshima aliyo nayo ya kuitwa mwana wa Mungu. Kumwita Yesu Mungu sio kumwongezea heshima. Kumwita Yesu Mungu na kumfanya hawe yeye ndiye yule Mungu, huko ni kuwa mpinga Kristo. Kwa hiyo lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu na uamini Mungu ni baba yake. Ukikataa kuamini Mungu ni baba wa Yesu na Yesu ni mwana wa Mungu, na ukawa unasema Yesu ni mwana wa Mungu, wakati huo huamini ndani ya moyo wako, unaamini ya kwamba yeye ndiye yule Mungu, wewe unakuwa mpinga Kristo na unakana imani ambayo mitume na manabii waliamini. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 22, tutaanzia hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 na ule mstari wa 22 anasema hivi: ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiyo mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa hiyo mpinga Kristo ni yule anayemkana Baba, anamkana na Mwana. Kwa hiyo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, alafu wakati huo hauamini ndani ya moyo wako, ukiulizwa ni mwana wa Mungu kwa njia gani, unasema ni mwana wa Mungu, sijui Mungu walikaa kikao watatu, wakasema wewe utaitwa mwana, wewe utaitwa Roho na wewe utaitwa Baba. Kwa hiyo Yesu Kristo sio mwana wa Mungu kweli kweli, huo unakuwa ni upinga Kristo. Kwa hiyo lazima tuamini Yesu ni mwana wa Mungu na lazima tuamini Mungu ni baba yake na Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ambayo inaweza kutuokoa, na hiyo ndiyo imani ambayo watu wa Mungu wanapaswa kuiamini. Usiogope mpendwa, usiogope kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ukizani ya kwamba unampunguzia Yesu heshima. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu tu inatosha kuthibitisha umekiri ya kwamba Yesu ni Mungu. Ngoja nikuoneshe kitu hapa.
Kuonesha kitu hapa rafiki yangu uweze kuelewa. Kuonesha kitu kimoja hapa katika kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 18. Sikiliza vizuri. 5:18 kitabu cha Yohana anasema hivi: basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Hivi si unaona hiyo pointi? Kwa hiyo Yesu kusema ni mwana wa Mungu au Yesu kumuita Mungu baba yake, amekuwa sawa na Mungu. Najua kuna wakati huwa nafurahi ninaposoma maandiko na kuyafanya maandiko ndiyo yawe mwalimu kwangu. Unajua leo watu hawataki kusoma. Leo watu wanataka kwenda kanisani, watoe sadaka, wacheze, warudi nyumbani. Lakini hiyo haiwezi kukusaidia. Kitakachokusaidia ni kuchukua Biblia yako na kumuomba Mungu akujalie Roho wake uweze kuyafahamu maandiko. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Lakini usipoyafahamu maandiko, soma katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 22 na ule mstari wa 29, kuna maneno hapa ambayo yanahuzunisha. Mathayo 22:29 anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo wale watakaopotea ni wale wasioweza kujua maandiko. Kwa hiyo lazima tuyafanye maandiko yajieleze na sio maandiko kuelezewa. Kwa hiyo katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 18 tunaambiwa Wayahudi walitaka kumuua Yesu kwa sababu alimuita Mungu baba yake, na kumuita Mungu baba yake anakuwa amejifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo ukimuita Yesu mwana wa Mungu haujampunguzia heshima, bali umemuweka katika heshima ambayo anastahili kuwa, na anakuwa Mungu, sio Mungu namba 2. Yesu anakuwa ni Mungu katika asili, lakini katika nafsi yake ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukimuweka Mungu hapa, ukamuweka Yesu hapa, hautasema kuna Mungu wawili. Na ukiita Mungu ataitika baba yake na Yesu Kristo. Na ukiita mwana wa Mungu ataitika Yesu Kristo. Lakini hutasema Mungu namba 1 na Mungu namba 2. Sasa unakuwa na miungu wawili. Lakini ukisema Mungu ni baba yake, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Lakini Yesu unapomwita Mungu hujakosea, kwa sababu ana asili ya Mungu. Nimekutolea mfano. Kama wewe tukisema mwanadamu, wewe ni mwanadamu na baba yako ni mwanadamu. Lakini mnapokuwa wawili, hutasema niko na mwanadamu mwenzangu. Utasema niko na baba yangu. Kwa hiyo sisi tutajua kwa sababu baba yako ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yake. Kwa hiyo vile Mungu ana asili yote ya uungu, na Yesu Kristo ni vivyo hivyo, ana asili yote ya uungu. Kusoma katika kitabu cha tuendelee kusoma kidogo, tuendelee kujifunza. Tuendelee kujifunza mambo mazuri kabisa haya ili tuweze kufahamu kile ambacho Mungu anazidi kutufunulia. Kusoma katika kitabu cha Wakolosai 1 na ule mstari wa 19 anasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote wa uungu ukae. Tunaona? Kwa hiyo Mungu ilimpendeza utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwanaye. Kwa hiyo Yesu Kristo ana utimilifu wote wa uungu. Hakuna anayekataa Yesu ana uungu. Tunakubali Yesu ana uungu, tunakubali Yesu ni Mungu, lakini sio yule baba yake. Baba yake ndiye Mungu mkuu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo utimilifu wote wa uungu unakaa ndani ya Kristo. Kusoma kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 9. 2:9 kitabu cha Wakolosai anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo katika Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kile ambacho Mungu anacho hakiko kwa Kristo mwana wake. Kama vile wewe hakuna kitu ambacho baba yako anacho wewe hauna. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanya baba yako anakuwa mwanadamu lazima na wewe utakuwa nacho, kwa sababu utalisi asili yote ya baba yako, na ndio maana unaitwa mwanadamu. Kuku hawa tunaowaona katika familia zetu. Kuku anapozaa anazaa kuku mwingine, lakini hutasema huyu kuku na huyu kuku, sasa eti huyu kuku ndiye huyu kuku. Kutakuwa na kuku kifaranga na kutakuwa na mama yake. Mbuzi akizaa anazaa mbuzi, ng'ombe akizaa anazaa ng'ombe, mwanadamu akizaa anazaa mwanadamu. Sasa Mungu akizaa inakuwaje tukatae sio mwana wa Mungu alafu tuseme ndiye Mungu? Kwa hiyo Mungu naye anapozaa anazaa Mungu, na tumeona Yesu amezaliwa na Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo siri hii imekuwa ni siri ambayo imeshindwa kueleweka kwa wengi, kwa sababu wameshindwa kuyafanya maandiko yaweze kuwafundisha. Wamewasikiliza wachungaji wao waliosoma theolojia, wanakuja kuwadanganya na kuambia ya kwamba Yesu Kristo eti ndiye yule Mungu. Hapana. Kuna Mungu ambaye ni baba yake na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani ya Biblia, na hii ndiyo imani inayoweza kutuokoa. Kwa hiyo usipoamini Yesu ni mwana wa Mungu, ndugu yangu, utaweza kupotea, kwa sababu utaingia katika imani ambayo sio imani ya Wakristo. Nikiwa naelekea mwisho mwisho, ukisoma katika kitabu cha Timoteo wa kwanza, katika kitabu cha Timoteo wa kwanza 4 kuanzia mstari wa kwanza, anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo wakati wa mwisho wengine watajitenga na imani, na imani hii ambayo watajitenga ni kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, full stop. Kwa hiyo utakapoondoka katika imani hii, wewe umeondoka katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo lazima uamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, uendelee kubaki katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo makanisa yoyote yanayoamini Yesu Kristo ndiye yule Mungu hayapo katika kanisa la Mungu. Yapo katika mafundisho ya uongo, na mafundisho hayo yatawapoteza wengi. Tunapaswa tuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo imani ya Biblia, na hiyo ndiyo imani itakayoweza kutuokoa, itakayoweza kuniokoa mimi, itakayoweza kukuokoa wewe. Lakini ukiamini Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu, ndugu yangu, unapotea. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, sio nafsi ya pili ya Mungu. Mungu ana nafsi moja tu peke yake. Hana nafsi mbili, hana nafsi tatu, ana nafsi moja tu inayojitegemea, na Yesu Kristo ni mwana wake. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya 45 na ule mstari wa 15, wale wanaosema Mungu ana nafsi mbili, ana nafsi tatu, hakuna andiko kama hilo katika Biblia. Lakini andiko la kusema Mungu ana nafsi moja, Isaya 45 mstari wa 15 anasema hivi: hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako. Amesema nafsi zako. Anasema hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako. Kwa hiyo Mungu ana nafsi moja, na ndiye baba yake na Yesu Kristo. Yesu Kristo ana nafsi moja na ndiye mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 26, katika kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 26 anasema hivi: maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, sio nafsi ni zake, nafsini mwake moja. Anasema vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Baba ana uzima nafsini mwake na mwana ana uzima nafsini mwake, sio Baba na uzima nafsini zake. Baba na uzima nafsini mwake akampa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Baba ndiye Mungu na ni baba yake. Ukisoma katika kitabu cha ngoja niangalie hapa katika kitabu cha Yohana 17, Yohana sitakuwa ni Yohana 20, Yohana 20 na ule mstari wa 17 anasema hivi, huyu ni Mariamu baada ya Yesu kufufuka alihitaji kumshika. Anasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sasa utasemaje Yesu ndiye yule Mungu wakati yeye anasema anapaa kwenda kwa Mungu wake ambao ni Mungu wetu? Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu, Baba wa Yesu ndiye baba yetu. Hiyo ndiyo imani inayoweza kukuokoa. Toka katika kanisa, toka katika madhehebu ambayo yanaamini Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Utapotea rafiki yangu. Tafuta imani ambayo watu wa Mungu wamesimama katika hiyo, kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake. Huu ni ujumbe ambao utaweza kukusaidia na kukuokoa na kukupatia uzima wa milele. Lazima uamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Mungu awabariki. Basi tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa kuwa umekuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza kujifunza, na umeweza kutufunulia siri hii ambayo ni ya muda mrefu. Leo tumeweza kutambua kwa mapenzi yako na kujua ya kwamba Yesu Kristo ni mwanawe. Kupitia damu yako tunapata uzima wa milele. Basi endelea kuwa pamoja na sisi ukituongoza kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo, ukatusafishe dhambi zetu na kutufanya tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Mbariki ndugu aliyekuwa akisikiliza, mbariki ndugu aliyekuwa akitazama, na kupitia ujumbe huu akajenge imani yake na kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwanao na ulimtuma kwa ajili ya dhambi zetu. Asante kwa maana utatenda, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi Mungu awabariki, na Mungu akitujalia nafasi tena tutaweza kuendelea na somo hili, tuendelee kujifunza zaidi na zaidi, tujenge imani yetu kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Basi Mungu awabariki sana.